EP zinawasaidia kwa sababu wanategemea pesa nyingi za mtandao. Lakini kwa mimi wakati huu bado nahitaji kutengeneza wafuasi wengi zaidi ili baadaye nikija kufanya hizo nchi basi ziwe na mwitikio mkubwa zaidi, kwa sababu watu wanaona wanafanya vizuri katika Spotify na mitandao mingine ya kijamii, ndipo wanapotegemea zaidi kuuza kazi zao. So kwa mtu ambaye una bado viewers wachache, bado katika pengine katika hiyo mitandao bado hauna watu wengi sana, huwezi kunufaika sana kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo siwezi kuingia huko kwa wakati huu, itakuwa ni sehemu ya hasara tu kwangu.
Yeah, lakini tumemuona Matonya juzi kati, ni mmoja kati ya mtu ambaye pia hana wafuasi wengi sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini amekuja na EP, nahisi ni EP ile.
Yani kama atasema amefanikiwa basi huenda atakuwa na malengo yake tofauti, kwa sababu kila mtu ana target zake tofauti. Lakini kwa malengo yale ambayo mimi mpaka nasema labda hapa kusema mtu niamini kwa mtu kafanikiwa, basi ujue ni kiukweli bado, yani sijaona. Tofauti na Diamond, tofauti na watoto wa Wasafi, tofauti na labda Konde Gang, labda sijaona mtu ambaye amenufaika kwa 100% kwa stories za EP, sijaona.
Mmoja kati ya mtu pia ambaye siku hivi za karibuni na kuonaga sana huwa unaenda ku comment kwenye vitu ambavyo vinakuwa vinapostiwa na Konde Boy, lakini hata kule mameneja wake wa Harmonize naonaga sometimes Zedianto pale amecomment na anajibiwa vizuri. Bwana, kuna ukaribu gani kati ya wewe na upande wa Harmonize kule Konde Gang?
Ni sehemu ya marafiki zangu, ni sehemu ya ndugu zangu. Kwa sababu nikwambia kitu, mfano Harmonize hatuna ukaribu mkubwa sana wa hivyo. Tofauti ukichukulia masuala tu kwamba sisi wote ni wasanii, lakini sisi ni wamoja, kabila moja. Lakini hata hivyo mimi Harmonize pia nimemfahamu kabla hajawa Harmonize. Sawa. Nilishamkuta mara kadhaa kwa Mazuu. Sawa. Kuna kazi moja nilienda kufanya kwa Mazuu, nakumbuka mara yangu ya kwanza nakutana na Harmonize. Alinisaidia mpaka alishare uandishi katika ngoma yangu. Sawa. Kwa hiyo tunamfahamu kwa muda mrefu. Upo. Na mazingira sasa hatuna karibu sana, lakini tunaheshimiana kama wasanii, tunaheshimiana kama ndugu, watu ambao tumetoka katika mkoa mmoja. Kwa ni hivyo. Hatuna vitu vingine tofauti na ni hivyo tu.
Labda hakuna mipango yoyote ambayo umeipanga ama